Niliwahi kuonyeshwa kwa tatizo kubwa sana la HIV.
Lakini lazima awe na ukimwi au hata sisi tunaweza tukanywa tu ili kwa ajili ya kuji.
Hapana.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Huu ni mti gani?
Huo mti ambao aliushika mke wangu ni mti huu, ni mlonge ambao wenyewe una malazi mengi, unatibia mambo ya kumuosha mtoto wa kiume ambaye mwenye nuksi. Mara nyingi tunaita nuksi anaposhika fedha, fedha zishikiki. Mara nyingi huu mti anatumia kuoga, na mti mmoja nitakuonyesha unaitwa mkwaju, naye upo nitakupeleka.
Ah, mkwaju.
Alafu baada ya hapa naye kuna mti mwingine unaitwa mwosha fedha.
Mkwaju tunaufahamu.
Unaona, mwosha fedha ni huu hapa. Huu mti ni shupavu, unatoa nuksi, unavuta kuhusu mambo ya biashara, unaleta ukikoga unaweza ukapata fedha kama ulikuwa unafanya michongo ya fedha ambayo haiji kwa wakati, lakini itakuja kwa wakati mwafaka. Na pili, unatibu pressure. Huu unatibia sana pressure, na nimeshawahi kutibia watu na wakapona.
Sasa kama huu unaleta pressure sana, sasa watu wakaiba huu mti huu.
Huu mwosha fedha unatibu pressure.
Maki swala la hela. Aha. Sawa.
Alafu kuna nyungunyungu nazo za kijadi kama hizi hapa unavyozikuta, mtu aliyopewa kilogo cha aina tofauti naye inapembua. Degedege hizi zote zimepandwa. Alafu tuna mti hapa naye huu hapa. Huu mti unaitwa mpando wa simba, mpando wa simba. Huo mti ni mkubwa sana ambao unatoa kirogo, unasafisha mambo ya nyota, unaleta mvuto kuhusu mambo ya biashara, na unafanya kazi katika ndani ya mwili wa mtu ambaye mwenye mikosi, mwenye nuksi, kumuosha, kukaa safi na mambo yake yakaenda vizuri. Huu unaitwa mpando wa simba. Alafu nina mti mmoja ambao huu unaukuta, leta na mwalovera. Naona huu mti unaitwa jina lake mwafya, wengine wanaita mwafya. Huu mti ni shupavu sana, ukichukua majani mawili na unachanganya na mti mmoja mwalovera, na nitawapeleka ndugu mtangazaji, ambao huo mimi natibia tatizo moja linaitwa la asma.
Ah, Mwaluvela Mwaluvela sawa.
Asma. Yani kifua kikuu. Wenzetu wazungu wanasema asma, hii ni kifua kikuu ambacho huu mti nimeshawahi kuwatibia watu wengi tu katika ndani ya kazi zangu.
Sawa.
Huu ni unaitwa mlilambunju, ambao mti huu unachanganywa na mti mmoja unaitwa mnamata. Sawa, ambaye kuna wanawake ambao wengine wanakuwa na mikosi hawapati kuolewa. Huyu akichanjwa au akiogea kwenye ndani ya mwili wake, mtoto wa kike anaolewa, au mtoto wa kiume alikuwa ana mikosi, kila akitaka kuoa hapati mume, na akioshwa anakuwa anaolewa. Alafu na huu naye unaukuta hapa ni mti huu unaitwa ufunguo, ambaye kumfungua mtu mikosi, kufungua mwili wake kama alikuwa anashindwa kupata mke au mke kupata mume kukosa, basi hii miti yote inafungua katika ndani ya ufanisi wa kiutawala wa kiuganga. Sawa. Alafu na huu nao mti
Au muliki.
huu mti nao unaitwa mchimba jini.
Usikatege, tunamulika.
Huu unaitwa mchimba jini au kwa jina lingine unaitwa manukato. Huu mti naye ni bingwa, ni fusho kubwa sana, utoa degedege, utoa mtu ambaye mwenye tetemeko kama vile amekumbwa kama jini, utoa mtu ambaye kama ana homa, naye unatibia. Fusho hizi zote zinatibia kwa matatizo ya tatizo ambalo lilopita hapa la mwanzo ambalo la corona. Naye fusho hizi ukizichanganya, ukizichemsha, mtu corona inatoa tena bila shida.
Kuna miti mingi.
Mti mwingine huu unaitwa mlinda jini. Huu mlinda jini una mambo mengi. Huu una uwezo wa kufunga uzazi na unaweza kufungua uzazi. Huu mti unatibia aina mbalimbali na wanakunywa watu ambao bonde letu la wilaya Malinyi basi limepambaniwa sana, au tuseme tuna mambo mengi sana ya kimalazi ya kimapepo. Mara nyingi huu mzizi unatumia kunywa, kukoga, unatoa maradhi mengi, unatibia mgongo na vile vile. Unaona? Na huu mti mwingine tunaita kwa jina la Kindamba tunaita tamangu, yani tambazi. Huu mti unatibu tambazi la kuvimba tumboni au lile la kutokeza. Huu mti ni shupavu sana. Alafu huu mti naye unaitwa mvuje. Huo mvuje kuhusu degedege hutoa mambo mengi matatizo, na huu unaitwa luninga naye vile vile. Naona una mambo mengi unatibia. Huu mti unaitwa mndulandula. Huo mndulandula huwa tunafunga watoto ambao wachanga wanalialia kama chango. Mtoto analialia kama chango, analia sana, anastuka stuka kwenye mwili. Kwa hiyo mzizi wake Ni mchungu kidogo, akichemsha unatoa ngiri nini kila kitu. Huo unavyokuta hapa.
Kati.
Na huu mti bahati mbaya naye niliupanda ulikauka. Huu ndo unaitwa mjafari, wenzetu wa Harabu wanasema ni mjafari, ambazo zile wananunua kwenye duka za Kisuna, lakini sisi tununue tu tunachimba. Huu mti una asili, ukitwanga unatoa unga wa njano na unatibia mgongo wa kutoka, unatibia mkanda wa jeshi, unatibia mapande yake, unachanganya na ule mpande wa simba anakoga mtu ambaye amepata kilogo, unatibia mambo ya majini, naye mzizi wake ukisugua akipaka matoni matoni kwenye ndani ya mwili na kikoroga kwenye uji, basi ukinuka ndani ya mwili unakuwa kama vile kiberiti upele, hali titi, karafuu maiti, mvuje, fushu fushu chafu, basi jini linakuwa linapata shida la kimahaba na linatoka. Na huu mti naye permanent ambao ndio kwa majini ya mahaba. Naona huu unatoa sana mahaba, kuosha kila kitu na mambo mengine. Huu mti ndio nilioeleza unaitwa kilemela ndembo. Ni shupavu sana ambao una maradhi karibuni zaidi ya 100. Ndio huu hapa ambao nimeutoa porini tayari kwamba watu wanakata miti na miti sasa inaakilishia kuisha. Ndio nimekuja kuipanda miti mingi na bado kiufanisi naendelea kuipanda miti tena, natamani niwe na hata na eka nzima niipande miti ya jadi na miti ya asili ile iendelee kuokoa watu katika ndani ya wilaya ya Malinyi au kijiji cha Kiware au kuhusu mkoa wetu wa Morogoro. Huu mti unaitwa malumbula. Huu malumbula ni mti mmoja shupavu. Huu ndo unatibia nguvu za kiume, unaenda kwenye uzazi. Wenyewe unachanganya na mti mmoja hapa lakini sijauleta, unaitwa mpalanganga. Mpalanganga unafungua uzazi, unafungua kuhusu nguvu za kiume na unatibia bila shida. Huu nao mti unaitwa mlilambunju ambao ndio niliuanika pale. Huu mlilambunju unauchanganya na mnamata ambao sijauleta hapa. Mti huu mara nyingi unatibia tabangu, naye kwa kifupi niliwahi kuonyeshwa kwa tatizo kubwa sana la HIV. Basi ndugu mtangazaji, huu mti ni shupavu kwa tatizo hilo, unachanganywa na mambo mengine kama miti miwili, na tayari nishawahi kutoa kwa mtu mmoja ambaye HIV ilishakuwa imetawala sana ndani ya mwili, lakini alivyoenda kupima ikawa imeiakilishia kwamba tayari ikawa inajionyesha negative positive, lakini katika mzimu uliniambia kwamba mtu huyu anywe dawa hii kwa kutumia mwezi mzima, lakini alikunywa baada ya wiki moja ukawa unapoteza positive negative, yani virusi vikawa vinajionyesha kidogo, wakati mwingine havijionyesha.
Ah. Kwa hiyo huo mti unatibu HIV?
Kwa hiyo nilikuwa bado na election ya mti huu kwamba nitaendelea nao kufanyia on test kwa jinsi nilivyoonyeshwa, kwa sababu miti iko kama miwili, na mwingine unaitwa mdamdamu na mwingine unaitwa mlamata. Miti hiyo inachanganywa kwa miti mitatu au minne, lakini bado nitafanya endelezo la kufanya testi ila nijue kwamba je, mambo yatakuwa mazuri au vipi katika utibabu wangu.
Sawa, sawa. Kwa hiyo bado hujahakikisha kwamba ni kweli ukimwi unaondoka kupitia mti huo.
Nimehakikisha kwamba kuna mtu alikuwa permanent sana, lakini ambaye tayari ameshapima vinyemela ni vingi mno, lakini alivyokunywa wiki moja vikawa vinajionyesha, wakati mwingine havijionyeshi.
Alikuwa anaumwa sana ukimwi. Ndio.
Kwa hiyo katika akili yangu wa mti huu ikapunguza makali na mwili wake ukaja vizuri.
Kwa hiyo ikapunguza makali ya ukimwi.
Kwa hiyo mimi niliambiwa kwamba mti huu mtu apate baada ya kunywa mwezi mzima, kwa kila asubuhi kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja.
Na yeye alikunywa wiki mbili au wiki moja.
Alikunywa wiki moja, ila baada ya hapo alipata tatizo lingine tena kutaka
Kwa hiyo ina maana angekunywa mwezi mzima, kuna uwezekano mkubwa sana.
inawezekano mkubwa kama ningeweza kupasi kwa jinsi nilivyoambiwa na mzimu.
Lakini lazima awe na ukimwi au hata sisi tunaweza tukanywa tu ili kwa ajili ya kujikinga.
Hapana, kwa mtu ambaye hana tatizo hilo, kwamba inawezekana mtu akanywa ikawa kama kinga mwilini, ila isipatikaniki vitu kama hivi.
Kwa hiyo huo mti huo si tunywe huo.
Inawezekana kunywa bila shida. Lakini mara nyingi, bwana mtangazaji, mimi napenda sana kwamba nimpate mtu wa namna hii ili niendelee na zoezi hili.
La kututambulisha ni vitu gani ambavyo unafanya kwa ajili ya kuisaidia jamii kwa magonjwa, sio? Tunatakiwa kufanya namna hii mara nyingi ili kuweza kuibua vitu vingi ambavyo wewe unavitibu. Kwa sababu nimeona una package kubwa sana. Yaani tunaweza tukatambulisha miti hapa mpaka kesho asubuhi na bado tusiimalize. Au unasemaje?
Miti ninayo mingi mingi sana ninayo
Mingi. Na wewe yani uko vizuri yani.
bila shida bwana mtangazaji.
Kivumbi leo.
Na miti tena, mti mwingine tena huu ni shupavu, ambao huu mti ukichanwa chanwa, ukitengenezwa, ukiwekwa kwenye ndani ya mwili ambaye mbaya anayetaka kukuonea hawezi kukuonea, na yeye atakaye kufanyia mabaya basi utakuwa ananyauka, au yeye utakuwa umemzuru, unamrudia yeye katika ndani ya mwili.
Huu mti ni shupavu sana ambaye inaota porini, ukiukuta kama ni mjani la nanasi au mkonge, lakini sisi tunaita kama ni mkonge pori.
Kwa hiyo huo ukiweka ndani, manake kama mchawi anakuja anayeyuka mwenyewe, yani anashindwa, anaishiwa nguvu, anapagawa.
Yaani anaishiwa nguvu. Ambao mti ndio unaakilishia kwamba nilivyoupanda hapa mara nyingi wabaya.
Mimi nikitaka kumuona mchawi, yani mti ambao mimi niipe nataka nimuone mchawi live, au hamna mti wa hivyo?
Mti huu upo, lakini kanda yetu bado hatujabarikiwa kuota kwa sehemu hizi. Ziko aina mikoa ya aina nyingine, mikoa mingine aina mbalimbali.
Wewe hujawahi kupata mti wa namna hiyo?
Miti hiyo ipo katika ufanisi, tumetafuta.